Na tukisonga mbele, Rais William Ruto ameendelea kusifia serikali yake ya muungano katika ziara zake hii leo, akikita kambi katika kaunti ya Mombasa ambayo kwa muda imekuwa ngome ya kinara wa ODM Raila Odinga. Rais sasa anaonekana kujitafutia ubabe katika maeneo ya pwani, hatua inayoonekana kuwa harakati zake za kuongeza kura katika kikapu chake.
Siasa za uchaguzi wa mwaka 2027 zimeanza kuchacha ikiwa ni miaka 2 kabla ya uchaguzi kufanyika. Hii leo Rais William Ruto alikita kambi katika eneo la Pwani, kaunti ya Mombasa, ambapo alisifia muungano wake na viongozi wa eneo hilo, hasa wale waliokuwa katika upinzani, akieleza kuwa serikali ya muungano imetuliza joto la siasa nchini.
Mimi nawauliza watu wa Mombasa, munajua mimi na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga tulikubaliana tuunde serikali ya kuleta Wakenya wote pamoja.
Kuondolewa kwa Jaji Mkuu Martha Koome pia kuliibua maoni tofauti kutoka viongozi waliokuwa wakimkashifu rais wakati walipokuwa katika upinzani, hasa aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo na ambaye sasa ni waziri wa madini Hassan Joho na wenzake ambao walimmiminia sifa rais kwa kukubali kuungana nao ili kuendeleza na kutekeleza ajenda zake.
Yule jamaa uliyeweza kumchagua kabla huu ndugu yangu hapa, hebu tuambie ulimtoa kutoka kichaka gani? That man, I'm telling you, that man is not normal. That is a mental case. Sikieni, ni mimi sitaki kuminyaminya maneno. Ndugu Gachagua, because I don't even know whether I'm meant to call you brother.
Niseme wakati wa handshake ile ya taifa la nyuma hatukupewa wizara, hatukupewa ma PS, lakini wakati wa Ruto tumepata mawizara. Tumempata Ali Hassan Joho, tumepata John Mbadi, tumepata Opiyo Wandayi, tumepata Attorney General, na sasa tutapata ma permanent secretary ambao watawekwa na serikali ya William Samoei Ruto. Jamani, anayekunyegeza mnyegeze.
Rais Ruto ambaye ameendelea kupokea shinikizo kutoka naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua na wenzake wa upinzani, amekuwa akifanya ziara katika maeneo mengine ya nchi. Aidha, bado hajafanya ziara ya kuelekea Mlima Kenya. Swali likisalia kuwa iwapo rais atabadili msimamo wake na kuelekea mlima kutekeleza ajenda zake.
Watu wa Pwani, wakati tunapanga mambo ya kwenda mbele Kenya, hapa Pwani haiwezi kubaki nyuma tena. Mnasikia vizuri?
Mimi nataka niwaulize, mungetaka Mheshimiwa Rais waendelee kufanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga? Waendelee wasiendelee?
Wengine walidhania ya kwa baba akiregea, we were not born to be tear gassed.
Ngome hii ya Pwani ambayo imekuwa ikimpigia kura Raila Odinga inatarajiwa sasa kumuunga mkono Rais Ruto katika uchaguzi ujao. Aidha, msimamo wa Raila wa kisiasa bado haujaeleweka na sasa ni wakati tu kabla yake kutangaza msimamo. Edward Nyamo, Runinga ya KU.